Hakuna asiyefahamu kuwa rais wa kwanza wa Afrika ya Kusini ni Nelson Mandela, na ameupata urais huo wa kwanza mwaka 1994 kutoka kwa wakoloni. Na Nelson Mandela tunayemfahamu sie amefariki mwaka 2013. Ila nataka kukujuza tu kuwa kuna mengi yamefichwa ndani ya Nelson Mandela huyu tunayemfahamu sie. Na ili tuweze kuendelea vizuri, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata vingi tulivyokutayarishia. Kuna ukweli umefichwa hapa. Inayosemekana ni kweli kuwa Nelson Mandela alifariki tangu mwaka 1985 akiwa na miaka 67. Na huyu aliyetoka mwaka 1990 na kuwa rais wa kwanza wa Afrika ya Kusini, baadaye akafariki mwaka 2013, alikuwa feki. Unataka kujua ni kwa nini? Je, unafahamu kwa nini Afrika ya Kusini wanaadhimisha dakika 67 za Mandela kila mwaka? Wanajua ukweli kuwa Mandela alifariki akiwa na miaka 67. Kabla sijaamua kuweka ukweli huu, leo katika pitapita zangu mtandaoni nimekutana na majadiliano makubwa juu ya taarifa hii inayomuhusu shujaa wa Afrika Nelson Mandela, ambaye anatajwa sana ni mpigania haki dhidi ya ukoloni ulioshamiri katika miaka ya 90 nchini Afrika Kusini, na baadaye akawa rais wa kwanza mweusi wa nchi hiyo. Wote tunafahamu Nelson Mandela alifariki mwaka 2013 akiwa na miaka 95 baada ya safari ndefu ya kimaisha, hasa kumpigania mtu mweusi kutoka kwa makaburu, ikiwemo kufungwa gerezani miaka 27 kuanzia mwaka 1962 mpaka mwaka 1990 baada ya kutaka kuingiza watu msituni ili warudi kuuvamia utawala wa kikoloni ambao ulikuwa ni wa makaburu. Lakini pia kuna taarifa zinasema kuwa Mandela huyu baada ya kutoka jela na kuwa rais hakuwa Mandela halisi, alikuwa Mandela feki. Kwa vijana wa sasa wanasema Mandela wa mchongo. Ukitaka kumfahamu Mandela halisi ni yule aliyeuawa na mzungu gerezani katika kisiwa cha Robben Mei 8 mwaka 1985 akiwa na miaka 67. Wazungu wakamtengeneza Mandela feki aliyeitwa Gibson Makanda, na ndiye huyu tunayemfahamu sie kwa picha, na ndiye yule aliyefariki mwaka 2013. Wa South Africa wengi wanaijua siri hii, na ndio maana nchini humo kuna kumbukumbu inaitwa dakika 67 za Mandela inayoadhimishwa kila ikifika Juli 18, siku ambayo Mandela halisi alizaliwa. Wanakumbuka mapambano ya shujaa wao Mandela kwa miaka 67 aliyoishi. Ni wazi wanafahamu alifariki mwaka 1985 akiwa na miaka 67 na sio mwaka 2013. Lakini pia mtoto wa kike wa Mandela anayejulikana kwa jina la Zindzi Mandela alipoulizwa kuhusu ukweli wa jambo hili mapema mwaka huu katika moja ya majadiliano yake na kituo kimoja cha TV, aliishia kucheka tu na alilipotezea lile swali, hakuweza kulijibu. Maoni ya watu ni mengi, huku mengi yakionyesha kukubaliana na taarifa hizi kwamba inawezekana ni kweli Mandela halisi aliuliwa gerezani. Aliyetoka gerezani alikuwa ni Mandela feki, yule aliyefanana na Mandela halisi, ili mabeberu waendelee kumtumia. Moja ya sababu kubwa wanazozitoa au watu wanazozihoji ni kwamba kwa nini Mandela aliyeingia jela alikuwa wa moto, mwenye hasira na mapambano, mwenye uchungu na upendo kwa Waafrika. Na hata moja ya sababu za kukamatwa kwake na kuhukumiwa ilikuwa ni kuingiza askari msituni wakajifunze kupambana na warudi kumuondoa mkoloni. Lakini Mandela yule aliyetoka gerezani alikuwa mpole, mnyenyekevu, hata uhuru alikuwa akiuomba kwa mzungu na sio kuutaka kinguvu kama hapo awali. Alikuwa anasisitiza amani, mweusi ampende mweupe na mweupe ampende mzungu. Aliwasamehe kabisa mabeberu na wakampa tuzo ya amani, wakampa na urais. Sidhani kama kuna urahisi kiasi hiki. Mandela huyu inayosemekana kuwa ni feki alisisitiza Waafrika waache kumbagua mzungu, lakini mpaka leo Mwafrika Ulaya bado anabaguliwa na ukatili dhidi ya Mwafrika bado upo pale pale. Lakini maswali zaidi yakaja kwamba dunia nzima inamtambua Mandela kama ni kiongozi mpambanaji, kiongozi bora Afrika. Ukiulizwa aliyafanya yapi makubwa katika nchi yake, Utasema alifungwa jela miaka 27, aliipa uhuru nchi yake na akawa rais wa kwanza mweusi. Kuna lingine? Hayo pekee yanatosha kupewa sifa hizi? Kama ni kuupamba uhuru, mbona wapo viongozi wengi Afrika walipamba uhuru lakini hawapewi sifa hizi kama anazopewa Mandela? Wapo akina Patrice Lumumba, Jomo Kenyatta, Kenneth Kaunda na wengine wengi walioisaidia Afrika. Mandela alikuwa na kipi cha ziada hadi kuwazidi hawa wengine hadi mzungu amtangaze duniani kote? Mbona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizisaidia nchi zaidi ya 10 kupata uhuru lakini haimbwi kama anavyoimbwa Mandela? Hadi akadiriki kuuchelewesha uhuru wa Tanganyika ili wapiganie wenzake waweze kupata uhuru pia, au kwa kuwa Nyerere hakutaka kumchekea mzungu? Kwa haya tunawafanya watu waamini kuwa inawezekana ni kweli Mandela aliyetoka gerezani alikuwa ni feki. Aliyetoka gerezani alikuwa ni kibaraka wao tayari. Mandela wetu mwenye msimamo, mpigania haki kwa watu weusi, walimuua akiwa jela. Wazungu huwa hawapendi viongozi wa Afrika wenye msimamo wa dhati na wenye uzalendo na nchi yao. Hawakumpenda kabisa Robert Mugabe, hawakumpenda Muammar Gaddafi na wengine wengi waliopita. Lakini walimpenda Mandela na wanamsifu kama kiongozi bora Afrika. Wanampa sifa ambazo hata hakupaswa kupewa. Cha kushangaza zaidi, Mandela alipoingia jela mwaka 1962 alikuwa na kidoti asilia upande wa kulia wa pua yake, lakini Mandela aliyetoka alikuwa na kidoti hicho upande wa kushoto, tena kilionekana si kidoti kile asilia. Baada ya Mandela kutoka jela mwaka 1990, mkewe Winnie Mandela hakutaka kuendelea naye, maana mpango mzima wa Mandela feki aliujua. Kwa hiyo likatengenezwa zengwe kimakubaliano kwamba amechepuka, halafu Mandela akapata hasira akampa talaka. Lakini si kweli. Familia ya Mandela haijawahi kuliongelea hili, lakini mabadiliko ya Mandela, sifa kubwa alizopewa na mzungu kwa kazi zisizoonekana, zinaleta uwalakini kwa watu kuamini kuwa Mandela wao halisi alifariki mwaka 1985. Aliyetoka jela alikuwa ni Gibson Makanda, waliyefanana tu. Msimulizi wako ni Sadiq Abdul Wahid. Kwa kukupa vingi tulivyokutayarishia, usisahau kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, share, like, comment ili tuweze kukupa vingi tulivyokutayarishia.